Kichaa, ananena kuliko kichaa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Alipokuta hali ile, mchungaji na yeye kuingia tu pale chini, wachungaji wasaidizi waliobaki kwenye kikao wakasema, mbona mchungaji kiongozi harudi? Hebu twende tukaone kuna nini. Wakaondoka huko, wakafika kwenye kile chumba, na wao walipofika tu chini, na hali hiyo ikaendelea kwa zaidi ya miezi mitatu, na ule moto ukaenea sehemu mbalimbali za Afrika Kusini. Na Mungu yule ndiye yeye jana na leo na hata milele. Vijana, mtakuwa kwenye CS, ghafla Mungu atashuka hapo hapo. Wakati mwingine kwenye ibada kama hivi, mimi nimesimama hapa kuomba tu ili nihubiri neno, lakini Mungu ameshuka hapo hapo. Jamani, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tunachotakiwa tusifuate ratiba zetu za kawaida, tufuate ratiba ya Roho. Kule upepo uvumako, nenda huko huko. Kule mto unakotiririka, nenda huko huko. Usimzuie. Haleluya! Akishuka mwachie. Hata kule nyumbani kwenu. Na watia moyo washirika wote wa TAG, kila siku kabla kulala fanyeni ibada. Jamani, amina. Fanya ibada pale nyumbani hata ya saa moja. Mkiwa kwenye ibada pale nyumbani, pale Mungu anaweza kuvamia hapo hapo ghafla, watoto wakajaa na wote mkajaa, na Bwana akishuka, ogelea katika mto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu wote sema ghafla. Jamani, amina. Sema wote, ukaja upepo kutoka mbinguni. Sema kutoka mbinguni. Hili ndilo jambo la nne, wapendwa. Hakuna mtu anayeweza kutengeneza uamsho. Uamsho unaletwa na Mungu mwenyewe. Sisi tuna ya kwetu tunapaswa kufanya. Tukiyafanya ya kwetu, Mungu atafanya la kwake. Mungu ndiye anayeamsha. Mungu ndiye anayefufua. Mungu ndiye anayejaza. Mungu ndiye anayepeleka. Uamsho huu haukuletwa na Petro. Msimwangalie Mtokambali. Mtokambali hawezi kuleta uamsho. Jamani, haleluya! Uamsho unatoka mbinguni, unaletwa na Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya! Na Bwana amesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, moja, watajinyenyekeza; mbili, wataniomba; tatu, watanitafuta uso; nne, wataacha njia zao mbaya, naye Mungu atafanya mambo matatu. Mungu anasema, nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi yao na nitaponya nchi yao. Nasema agano la uamsho lina pande mbili. Iko sehemu ya maandalizi ya moyo, maana nasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani jamani? Kwa Bwana. Jamani, haleluya! Kanisa lile la wenzetu 120 walipolipa gharama, walipofanya maandalizi, Mungu akaitika kutoka mbinguni, ukaja uvumi, upepo wa mkali unakwenda kwa kasi kutoka mbinguni. Haleluya! Ndugu zangu, mbingu zinakwenda kufunguka. Wana TAG wenzangu, mbingu zinakwenda kufunguka. Bwana anakwenda kututembelea tena. Nguvu zake zinakwenda kushuka tena. Vipawa vinakwenda kufufuka tena. Karama zinakwenda kufufuka tena. Ishara zinakwenda kurudi tena. Miujiza inakwenda kurudi tena. Uwepo wake unakwenda kurudi tena. Nasema nguvu zake zinakwenda kutembea tena. Ibada zetu zinapakwa mafuta tena. Vijana wetu wanapakwa mafuta tena. Wamama wanapakwa mafuta tena. Bwana anatujia kwa upya tena. Nasema changamka katika jina la Bwana. Hebu mwambie mwenzako, changamka katika jina la Bwana. Wakati wa kurudiwa na Bwana umefika kutoka mbinguni. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mbinguni Mungu atasamehe dhambi zetu.
Na Mungu ataponya kanisa lake. Wachungaji wa TAG wanakwenda kuponywa. Maaskofu wa TAG wanakwenda kuponywa. Wazee wa makanisa wanakwenda kuponywa. Wamama wachungaji wanakwenda kuponywa. Watoto wachungaji wanakwenda kuponywa. Nasema kanisa linakwenda kuponywa. Vijana wanakwenda kuponywa. Wamama wanakwenda kuponywa. Kanisa linakwenda kufufuka. Mungu anakwenda kutujaza tena. Mungu anakwenda kututembelea tena. Huu ndio wakati wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ukaja upepo. Jambo la tano hilo. Jamani, haleluya. Sema wote upepo unaokuwa nguvu, unaokwenda kwa kasi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua upepo kwa lugha ya Kiebrania ni ruach. Ni ruach. Na lugha ya Kiyunani upepo ni nyuma. Na maana zote hizi mbili zina maana ya uzima. Wote sema uzima. Uzima mpya, uhai mpya, nguvu mpya, upako mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Unakumbuka Biblia inasema Mungu alipomuumba Adam na alipomuumba Hawa walikuwa wamelala. Samahani, alipomuumba Adam, Adam alikuwa tu amefinyangwa, amelala pale, lakini hakuwa na uzima, hakuwa na uhai, si ndio jamani? Lilikuwa kama sanamu tu la binadamu ambalo limelala pale. Mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi, yuko tu pale. Na ndipo Biblia inasema Mungu kisha akapulizia kwa Adam pumzi ya nini jamani? Ya uhai. Jamani, haleluya. Mungu akapulizia kwa Adam. Oh. Alipopulizia ghafla mguu uliokuwa mfu ukaanza kufanya kazi, mikono iliyokuwa mifu ikaanza kufanya kazi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana ya uzima unaotajwa hapa. Haleluya. Kila kilicholala kinakwenda kuamka. Kila kilichokufa kinakwenda kufufuliwa. Mambo matukufu ya Mungu yaliyokufa katika maisha yako, Bwana anakwenda kuyafufua. Yaliyokufa ndani ya kanisa, Bwana anakwenda kuyafufua. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Unakumbuka bonde la mifupa mikavu? Jamani, Bwana asifiwe sana. Unakumbuka habari za bonde la mifupa mikavu? Biblia inasema mifupa ilikuwa mikavu sana. Ezekiel akaambiwa tabiri kwa mifupa hii. Jamani, haleluya, ipate kuishi. Akamuuliza Mungu kwamba je, Ezekiel, mifupa hii yaweza kuishi tena? Ezekiel akasema, wajua wewe Bwana. Maana yake nini? Maana yake kwa nguvu zangu mimi Ezekiel haiwezekani mifupa hii kuishi, lakini kwa nguvu zako wewe Bwana yote yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza kuliamsha kanisa hili. Mimi Mtokambali siwezi, lakini Mungu anaweza. Haleluya. Na naiweka imani yangu kwa Mungu anayeweza. Naiweka kwa imani yangu kwa Mungu anayeweza. Na pamoja na Bwana tutatenda makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akamwambia tabiri Ezekiel, mifupa hii iweze kuishi. Ndipo Ezekiel akaanza kutabiri. Biblia inasema alipoanza kutabiri kukatokea kishindo katika lile bonde la mifupa. Jamani, amina. Maana mfupa ukasogeana na nini jamani? Na mfupa. Haleluya. Ile mifupa mikavu ukasogeleana na mfupa. Na ninasema TAG, tumetembea katika jangwa la kiroho kwa muda mrefu, lakini sasa wakati wa Mungu umefika. Jangwa linakwenda kuwa ziwa la maji, asema Bwana. Haleluya.
Tumetembea katika ukame wa kiroho kwa muda mrefu, lakini sasa Bwana asema mahali pakavu panakwenda kuwa vijito vya maji. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kanisa litakuwa kijito cha maji. Jamani, haleluya! Ndipo alipoendelea kutabiri Ezekiel, Biblia inasema mifupa ikasogeleana na mifupa, baadaye ikatokea mishipa, baadaye ikatokea nyama, baadaye ngozi ikafunika. Uzima unarudi, uhai unarudi. Jamani, haleluya! Hatua kwa hatua mpaka kwenye kilele cha utukufu wa Mungu Baba. Ndipo hatimaye baada ya ngozi kurudi, mafuvu ya wanadamu yako pale kama Adam ambavyo alikuwa hana uhai. Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri tena. Akatabiri, na Biblia inasema pumzi, ukaja upepo kutoka pande zote nne, zikaingia katika ile miili. Sasa jamani, haleluya! Zikaingia katika ile miili, na ilipoingia, neno la Mungu linasemaje? Hatimaye likazaliwa jeshi kubwa. Naiona TAG jeshi kubwa, kila section jeshi kubwa.